I hope uko poa, uko salama kabisa mfuatiliaji wa ukurasa huu ama YouTube hii ya One_sports TZ. Hapa mara zote tunapeana update kubwa na kali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, kama ambavyo tunajua, Yanga leo usiku itakuwa Unguja Zanzibar kwenye mechi ya ligi kuu dhidi ya vinara Singida Black Stars. Ni vita ya kuwania usukani wa msimamo wa ligi kuu bara, lakini kocha wao Miguel Gamondi tayari ameshaanza hesabu za dirisha dogo la usajili. Kuna hesabu kali zilizopo mezani kwake ambazo kama zitatimia huenda zikashangaza mashabiki ambao wanaamini kwamba timu hiyo tayari imetimia kwenye kila idara. Habari za ndani ambazo tumezinyaka ni kwamba Gamondi tayari yuko tayari kurudi sokoni. Hii ni kutokana na malengo yake ya msimu huu, lakini amechungulia ratiba ngumu ya ligi pamoja na mechi mfululizo ambazo zinamkabili. Katika upande ambao Tanzania upande wa kulia ambao wanacheza Yao pamoja na Kibwana, taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema Gamondi amewasilisha ripoti yake ya awali akitaka kuongezwa kwa wachezaji watatu katika dirisha lijalo la usajili, akitaka kuletewa mshindani sahihi wa beki wa kulia Yao Jesh. Mbali na Yao, nafasi hiyo inatumikiwa na Kibwana Shomari ambaye muda mrefu amekuwa akishangilia jukwani akiwaacha mabeki na nahodha wake msaidizi Dickson na hata Dennis Nkane kutumiwa eneo hilo kwa nyakati tofauti. Licha ya Yao kuwa na chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Gamondi, msimu huu beki huyo ameanza taratibu kukosa baadhi ya mechi zikiwemo tatu za ligi kuu bara kutokana na kuwa na majeruhi, hatua ambayo imeanza kumshtua kocha huyo na mabosi wa timu hiyo. Winga ya kushoto. Eneo lingine ambalo Gamondi anataka kuongezewa mtu ni kama atapatikana winga wa kushoto atakayekuja kuongeza nguvu ya kuzalisha cross nyingi endapo watahitaji kucheza na mtu sahihi ambaye anatumia katika eneo hilo. Yanga kwa sasa imekuwa ikitumia viungo wakati. Yanga kwa sasa imekuwa ikitumia viungo wakati kushambulia kutokea pembeni, wakiwemo Pacome, Chama ambao wamekuwa wakipishana huku wakikosa kiungo asili wa eneo hilo. Mapema Gamondi alikuwa akimtumia winga Faridi Musa eneo hilo kwa mechi chache, ambaye sasa bado yuko majeruhi kufuatia kufanyiwa upasuaji wa goti. Pale mbele kuna kitu. Kocha huyo bado anaendelea kuamini wachezaji ambao wanacheza katika eneo la mbele.